Mchezo wa marejeano kati ya Red Arrows ambao leo walishuka dimbani kuvaana na Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika umekamilika kwa wenyeji Red Arrows kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Licha ya Red Arrows kuongoza kwa takriban dakika 65 wakiwa mbele kwa magoli 2, matumaini yakarejea katika klabu ya Simba baada ya goli safi la Hassan Dilunga alilolifunga dakika ya 66, goli ambalo likafanya matokeo ya mchezo huo kuwa ni 2-1, huku Simba wakiongezea mlima Red Arrows wakiwa na faida ya magoli 3 walioyapata katika uwanja wa nyumbani na goli moja la ugenini ambao wamelipata katika uwanja wa Heroes Stadium huko nchini Zambia. Ulikuwa ni uzembe wa mabeki wa Red Arrows, ndipo Hassan Dilunga akatumia jitihada na kuiandikia Simba goli ambalo likafanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa Red Arrows kuongoza goli 2 dhidi ya 1 la Simba, huku Simba wakinufaika wakiwa na magoli 4 dhidi ya 2 ya Red Arrows kwa ujumla, na kufanya Simba kufuzu kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika alhamdulillah, tusonge mbele, akiweka hashtag Simba. Kwa matokeo haya Simba sasa wanaingia katika hatua ya makundi wakiwatupa nje ya mashindano hayo Red Arrows kutoka Zambia. Simba atakuwa na nani na nani katika hatua ya makundi ni jambo la kusubiri, muda utakuja kutueleza Simba atakuwa na nani na nani katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Toka Zamani TV, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama. Lakini kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.